Pale langoni kuna misukosuko ya kiwango gani mechi za dabi?
Ah, I say. Kwanza mechi zile ushirikina upo. Hii kwa mfano kama goalkeeper. Maki sometimes mimi pia yule Camara kama namlaumu, lakini saa nyingine naye na kama simu, kwa sababu kuna magoli ya babu. Hizi timu mbona sikwambie mtu. Kwa sababu hata mimi mwenyewe kuona mipira miwili nishawahi kuona kitu cha kawaida. Kuona nyoka nishawahi kuona kitu cha kawaida. Kwa vitu ambavyo mazingaombwe zingaombwe mechi zinakuwa mengi sana. Ndio maana hata wachezaji wanatakiwa wakicheza mechi za dabi wawe makini sana. Hata kucheza nyuma ovyo, si kumrudishia kipa ovyo, si nini. Kama unakumbuka jana pia alitaka kutoa boko moja pale wa Simba. Kataka kumpa kateleza. Naona bwana, mtu alikuwa anataka kuondoka, sema ndio hivyo tu, yule kipa kawai kumdaka nini na nini, refa akasema tuendelee. Sasa vitu kama vile yani havitakiwi sana. Sema sasa hivi unakuwa juu. Sisi zamani tulikuwa makini sana, ukijua mechi ile dabi. Kwanza unalala kabisa, unasema yani leo hii si mpira tu kwa kiwango mwenyewe unajua. Tulikuwa tunacheza mpira Simba na Yanga. Nyuma mweki. Eti nyuma mweki kama hivi mchezo uanze pale, uanze pale. Hamna. Nyuma ikifika unaambia huko kagomba nini huko mbele. Huku nyuma hamna. Lakini siku hizi tuna mtu dabi nyuma zinacheza pasi zaidi ya 4, 5, 6. Unaona bwana? Kio tunaweza kustukia tu kateleza. Kwa sababu watu mnaingia uwanjani mechi ya dabi, miguu ndio inatetemeka. Naona mnaambia na jamani, miguu inatetemeka leo. Mnaingia mechi ya dabi na miguu kabisa na ina sheki kabisa namna hii. Kwa hiyo mtu yule mwenye uwezo wake wa kila siku. Yaani unaweza kumshangaa ukamwambia mtu kala hela. Kwani kipa anaweza kuambia kipa wengine wanaambiwa amekula hela kwa sababu gani? Kipa mazingaombwe anayaona pale. Lakini sasa kipa sasa mwingine anakuwa hawezi kusema kwa sababu akisema ataambia una lolote bwana wewe umekula hela. Lakini sio mtu anakuja mpira. Kwa mfano nakuuliza Mvula, mpira unakuja, mpira inakuja miwili. Mmoja anakuja mbele, mmoja anakuja nyuma. Wewe utadaka upi? Sasa ukisema udake wa mbele tu umeumia. Wa pili waya. Kwa mpira unakuja ule, na maana leo lazima udake ule wa pili. Huu wa kwanza unaupisha unakamata ule wa pili.
Ina maana Camara anaweza kalaumiwa lakini pia anaweza silaumiwe.
Anaweza kalaumiwa, pengine asilaumiwe. Nafikiri. Kwa hiyo sababu yeye mwenyewe alikuwa anaenda labda liko sahihi kabisa na kamata, anarudisha vizuri. Watu kumbe unachukua, wanatumbukiza, tuondoke. Kwa hiyo sometimes naye usimlaumu sana.
Wewe hujawahi kukutana na kadhia hizo?
Za
Hizo za ukiwa kwenye dabi, hizo za kuona vitu vya ajabu ajabu.
Nimeshakutana. Kama tuna mechi moja tulikuwa tunacheza Zanzibar. Tumecheza mechi ile imeisha saa 7 usiku. Ndio mara ya kwanza mechi inaisha saa 7 usiku. Saa 7 usiku kama na nusu hivi.
Simba na Yanga.
Simba na Yanga hiyo, finali 93 hiyo. Naona bado tunacheza pale finali. Tumeanza tumetumbukizwa tukachomoa. Kuchomoa mechi ikenda mpaka 90 ikaisha, 120 ikaisha. Naona bwana tukaja kwenye mapenati yale. Mapenati mimi nikafuta penati moja. Sisi tunaenda kumaliza, Sure Boy anaenda kumaliza penati. Anawainua watu wapenzi, anawainua namna hii. Shangilieni. Sure Boy anaenda pale anampa Mwameja mkononi pale pale alipo. Mwameja akakamata, wakaja wakatumbukiza. Sisi tuende tukapiga tena. Akaenda watu kupiga, kila mtu kupiga anaogopa sababu kila mtu anasema miguu anaiona inamtetemeka. Akajitolea mtu mmoja David Mwakalebela MP. Akasema nipeni mpira mimi. Akaenda akaweka pale. Basi katoka nje kumi na 18 pale akapitiza mpaka nyuma kabisa karibu ya kiduara kile. Akatoka Baruti pale. Katoka Baruti nimekwenda kupiga ile penati kwenye nani kibenda cha kona. Basi tukaimia pale. Kesa ile mechi ile niliona nani ilikuwa kabla mechi. Kabla mechi mimi niona mauzauza pale. Sababu ndio tunaenda golini. Mimi nakwenda nakimbia nakwenda golini. Naona kuna kijinyoka kimenisimamia hivi, kimenisimamia. Sasa nyoka inakuaje? Sasa sisi tulikuwa na babu yetu mmoja anaitwa Mzee Mngozoma Matunda. Ngamba babu golini pale pafai. Kule mechi mpira ushawekwa kule, kipa hajakaa. Babu akaniambia nini? Nikamwambia kuna nyoka pale pakaliki. Basi babu akacheka tu akanipa kama kijiti hivi. Akaniambia chukua hicho weka. Basi nilipokuwa nakwenda golini, kadi ninavyozidi kwenda golini pale nyoka naye huyo anakimbia. Kwa hiyo utakuta vitu kama hivyo mauzauza vinatokea. Hapo hiyo siku hiyo mipira miwili kuja unaona tu. Unaona yeye. Lakini sasa ushaambiwa usidake wa mbele, daka wa nyuma.
Unaambiwa kabisa ikija miwili usidake wa mbele.
Usidake wa mbele, daka wa nyuma. Ukidaka wa mbele umeumia.
Sababu unaweza kuja mpira hivi, mwingine ukaja mbele, mwingine ukaja nyuma. Unajua ni mauzauza. Unajua uchawi katika mpira haufanyi ucheze sana. Ila ni kama kiini mazingaombwe. Yani yale ni mazingaombwe. Unaweza ukaona hivi, unaona unacheki, unaona mipira, unaona mipira miwili. Hapa ndo unapofuata hapa nakamata sawa sawa, unaona unakamata, unaudondosha, mtu anakuja anatumbukiza. Sasa unakuta vitu kama hivyo. Mipira ya dabi ni mipira migumu sana. Sometimes usiwalaumu sana. Makipa usiwalaumu sana. Yaani magoli yake yanakuwa ajabu ajabu tu. Mtu kaenda hivi kateleza, mtu kaja katandika. Mtu sikafanya hivi anataka mwenyewe anaona kama anataka kukata anaenda katandika. Kwa hiyo ni michezo migumu sana. Beni mipira ya dabi, bora michezo ya kawaida, bora ucheze michezo kimataifa. Ile inakuwa mzuri sababu pale ni uwezo wa kila mtu. Lakini michezo yetu hii bwana hii, inakuwa migumu, watu tunajuana, wanakujua, mara wameenda kukufanyia hivi, wamekufanyia hivi. Wewe mechi kama hizi, watu mechi ya Simba na Yanga hizi kama hizi zinachezwa. Makaburi yote yanaishia nani? Yanaishia majina ya watu makaburini huko. Yanafukiwa majina yenu makaburini, yanafanywa nini? Sasa ndio maana msimu kweli mpaka sasa hivi tukimaliza mpira kweli tunashukuru Mungu kweli sasa hivi. Sababu kama manuksi manini tulikuwa tumefanyiwa sana watu tunacheza mpira. Unaona miguu mpaka miguu inakuwa inauma uma sababu mnafanyiwa watu sana. Kwa hiyo kitu kama hicho.
Nemes, wewe umehusika na matukio mengi sana. Ulipokuwa Yanga mechi, ulipokuwa Majimaji mechi yenu dhidi ya Yanga, kuna taarifa kwamba Abedi Mziba alilazimishwa aje akushike kichwa. Hebu tuthibitishie hii leo, lina ukweli hili jambo?
Unajua mimi kipindi kile nilikuwa mtamu na pale Majimaji mimi ndio kama ni nguzo kubwa sana. Unaona bwana? Sasa yule Abedi yule sio kweli alikuja akaja akanishika kiajabu ajabu, mimi nashangaa tukaja kunishika mimi mpaka aje kunishika sio rahisi. Lakini siku kafanya vipi? Akazunguka zunguka akaja akanishika katika utosi. Basi alinishika katika utosi pale. Kwanza alinishika katika utosi pale nikaona mwili wangu wote ulisisimka ule. Ulifanya zzzz. Naona bwana kama vile ganzi fulani hivi. Baadaye nikakaa sawa. Kasa pale kuna kuaje hapa. Na kweli baadaye akaja akanifunga yeye Abedi Mziba. Na kina yule naye alikuwa mbaya mbaya yule Abedi Mziba yule. Yule alikuwa mbaya sana yule. Sio wake Tekelo. Yule alikuwa nuksi mchawi sana yule.
Na inaambiwa kwamba aliambiwa ili Majimaji mwafunge ni lazima Nemes ashikwe kichwa.
Ni kweli. Kwa sababu sisi unajua tukicheza mechi zetu pale Songea, kwanza utoki. Afena kuna mtu mmoja mzee wetu mmoja aitwa Mzee Gama. Yule mzee yule mkuu wa mkoa yule. Yaani ndio kama anakaa nao yale magoli nyumbani. Mechi tukianza kucheza si mechi yeye aji. Umkute kaka uwanjani hivi mechi inaanza. Yule hamna. Sisi mechi zetu Mzee Gama, yani ikianza mechi kama dakika 10, kama dakika 10 yes ndo anakuja zile dakika 10 zile. Unaona dakika 10 zikifika ndo anakuja anajitokeza. Basi akiinuka hivi yeye akiangalia hivi tu. Akipungia huku na huku akikaa tu. Waya. Madaraka hapo ndo tutakapomtambua Madaraka. Kiminyio kweli na kuchukua naondoka na wewe anampa Peter Tino anatumbukiza tu. Unaona bwana? Yaani tulikuwa kusema kweli pale Songea. Wale wazee kwa sababu kwanza Songea sisi siku ya mechi sisi lazima tuende kwa mashujaa huko kwa mzee Gama katika mania Amani Makolo si wapi huko. Tunakwenda kule tunalala kule tukiamkia huko tukitokea huko jua utoki. Yaani utoki kama vibelenga watu wanakuwa wale. Sasa ndio maana wale Yanga wakachungulia akaona la na Yanga ameshauri kwa muhimu. Ndio Abedi Mziba ule. Akaja kanishika na nataka kumfukuza hivi basi. Sasa mshika mimi nikakaa nimekaa nimeduaa hivi. Nimekuwa nimekufa ganzi namna hii. Kama nimekufa ganzi hivi. Basi baadaye tukakaa na kweli hata ile timing zangu zikawa zinapotea potea sana. Kweli bwana akaja kanifunga goli la kichwa la Abedi Mziba. Yule naye mwenyewe pia alikuwa yule alikuwa mganga naye mwenyewe yule Abedi Mziba.
Na hilo goli inasemekana Yanga anataka ubingwa na ndio alivunja mwiko kwa miaka 20 iliyopita.
Ndio. Yanga naye alikuwa anataka ubingwa na kweli mwaka tulikuwa tumewakamata. Tulikuwa tushawakamata hatari. Naona bwana. Nafikiri yani hizo mbinu kidogo zitusaidia. Na yule Abedi yule alikuwa mtu mbaya sana yule.